Msidhani ya kwamba mimi nimefika bado, na mkisikia nikiwadanganya eti niwaambia kwamba nishafika, mjua kwamba ni uongo. Hakuna hata watawa ambao wako hapa hawezi kuwadanganya wamefika. Sisi wote tunang'ang'ana. Hii ni mbio tunaokimbia, na ndio kila siku tunaitwa tuweze kufanya upya na tuweze kuwa kuboresha yale maisha ambayo tuliweza kuishi jana. We are not supposed to look at others the way we saw them yesterday. Let us look at them the way God will look at them today. Mtakatifu Teresia wa Avila aliuliza Mungu, Mungu, ni kwa nini tunapitia mateso makali hii dunia na ni kana kwamba huelewi kile ambacho tunapitia? Na Mungu akasema kwamba hivyo ndio nataka. Mtakatifu Teresia wa Avila akacheka akasema, no wonder wana marafiki wadogo wachache sana. Lakini Mungu tuambiwa kwamba hatujaribiwi zaidi ya uwezo wetu. God has given us mechanism on the way we can be able to handle some issues in life because grace is with us. We do not deserve the graces of God. But God continues to give us the graces so that we can be able to withstand the storms we go through in this life. Unapopitia majaribu, jua kwamba haya majaribu unayoyapitia na mateso unayoyapitia huyapitii peke yako. Na ndiyo Mtakatifu Ignatius wa Loyola alisema kwamba unapoona ya kwamba unapitia mateso makali, jua ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka kukufanya uwe mtakatifu. Lakini baada ya kufanywa kuwa watakatifu, sisi ni manung'uniko. Unajua, ninapoangalia hivi na nikikumbuka Ijumaa mbele tulikuwa tunatosha hapa, tunasema yenyewe Mungu tu tusaidie, tufanye maamuzi ya kutusaidia. Ni kipindi cha Kwaresima, lakini kuna wengine licha ya kwamba tulianza njia ya msalaba hawajaionekana, hakuna penye wameonekana. Hata saa hizo ndio tunasema biashara imeshika sasa. So biashara yako ni muhimu kuliko kutenga muda wa kwenda kuzungumza na Mungu. Isaka alikuwa ni wa msaada. Niambie, umekaa miaka 100 ndio unapata mtoto, na alafu huyo mtoto atakuwa nini kwako? The attachment that was there between Abraham and Isaac. Lakini Mungu, ili Mungu aweze kuonyesha Abrahamu ya kwamba licha ya kwamba nimekupa, bado huyo mtoto ni mimi niliyempa uhai, ninataka unitolee sadaka. Who is your Isaac today? Who is my Isaac? And are we ready to offer sacrifices for the sake of God who has given us this Isaac in our lives? Ya kwamba Isaac hapaswi kuja ili aweze kutugawanisha na Mungu, lakini tunapaswa kujua hii ni zawadi ambayo imetoka kwake Mungu. Licha ya kuidhamini, bado tunapaswa kuiachilia kama Mungu anahitaji. Mungu akihitaji achukue. Na Abrahamu aliamini ya kwamba hata Mungu akachukua, bado atamjalia Isaka mwingine. Na ndio tuone ya kwamba wakati ambapo Isaka alikuwa anaandamana na baba yake pamoja na wale watumwa wamebeba kuni, walipoacha watumwa, tunaambiwa kwamba yule mtoto aliuliza, "Baba, ndiyo moto uko hapa, lakini mwanakondoo yuko wapi?" Na Abrahamu, that was a very tough question. Abrahamu hakumwambia wewe ndio kondoo ambao Mungu amechagua. Alimwambia tu God will provide. Mungu atapeana. You know, times unafikiria, the Bible is so interesting because at the end of the day, that is not where we are supposed to stop, because we are supposed to see more. Kwa sababu when you look at Isaac, Abraham and Isaac, we are supposed to see the prefiguration of our Lord Jesus Christ. Baba Wakati ambapo Abrahamu ametayarisha kila kitu, amemshika mwanawe, amemweka juu ya kuni, mwana ambaye hasemi lolote, ameinua kisu, na ndipo Mungu akamwambia usinyanyue kisu tena. Tazama nyuma yako kuna kondoo, mwana kondoo ambaye ameshikwa pembe zake kwenye kichaka, huyo ndiye utakayejitolea. Lakini wakati ambapo ilifika ni Yesu kutoa maisha yake, yeye, God never provided another lamb, but it was Jesus himself. Mtoto wa Abrahamu Isaka aliachwa aishi, lakini tunaona ya kwamba ilipofika ni Yesu, Yesu alitoa maisha yake, na ndipo tukirudi pia katika maandiko, Injili hiyo ya Yohane mlango wa 15 aya ya 13 anasema kwamba ni urafiki upi unaozidi huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hivyo nia na madhumuni yake Yesu Kristo kuja duniani ni kutufanya kuwa marafiki zake, na baada ya kutufanya kuwa marafiki zake akadhihirisha lile pendo ambalo Baba alikuwa nalo kwa ajili ya kila mmoja wetu, kutoa hayo maisha ili akulipie gharama na nilipie gharama iliyosababishwa na zile dhambi ambazo ndugu zangu tumezitenda na tuendelee kuzitenda. Hivyo tunapata mwaliko, tusiwe kama huyu jamaa ambaye nikisoma nikijitayarisha kwa haya mambo tunaambiwa kwamba two men were standing in a big city waiting shed on a rainy day, trying to hire a taxi cab. Not an easy task since it was raining very hard. One man turned to the other and started a conversation which went as follows. So the first man, if it keeps raining like this, we will all have to build an ark. Kiendelea kunyesha hivi, itabidi basi tuweze kujenga safina. So the second man responded, what's an ark? Safina ni nini? Na ule mtu wa kwanza akasema, you mean you haven't heard about Noah and the ark? Unakumbuka somo la kwanza wiki jana mambo ya Nuhu. Kaulizwa, hujui mambo ya Nuhu na safina and the great flood and all those animals, jinsi ambavyo mvua ilinyesha siku 40 na vile ambavyo ni familia tu ya Nuhu na wanyama wachache ambao waliweza kuingia kwenye safina, hawa tu ndio waliokolewa. Na jamaa akasema hivi, look my friend, I have only been in town for a day. I've only been in town for a day and haven't even had time to read a newspaper. Niambie huyo jamaa, unaweza jua ni zuzu ya mtu. Mtu akikwambia kwamba mimi hata nimekuwa tu hapa siku moja na sijapata nafasi ya kupata kusoma gazeti. Tunazungumzia kweli gazeti hapa? Na? Tunazungumzia mambo ya Nuhu na safina na ile mvua ilionyesha, lakini jamaa kwa sababu hajui lolote kuhusu hata maandiko matakatifu, kwake ni mshangao. Ni kama mambo haya yalitokea lini ama yalitendeka wapi? Na anasema hata sijasoma gazeti. Lakini tuone ya kwamba tunaalikwa hasa wakati huu wa Kwaresima tuweze kutengeneza urafiki na Mungu. Spare your 1 hour. Talk to God, listen to God, and when we listen to God, then we know we become embellished each and every day because we know the route that we want to follow. Tunataka kufuata njia yake Mungu Mwenyezi. Na ndio ndugu zangu, siku hii ya leo tunapounganika hapa, kama hivyo ambavyo tumeona ya kwamba Abrahamu aliweza kuonyesha imani ya kweli kwa Mungu, ya kwamba